Ya viongozi na kuna baadhi ya wakubwa.
Sijazungumza viongozi, nimesema kuna timu ikicheza herufi zao zinakuwa ngapi? Wewe ukadukua ukasema nani? Wewe ndiye unisaidie mpira wetu unajua.
GSM. Sawa, turudi hapo, hizo timu ambazo zenye herufi tatu ni zipi? Tuwekane wazi.
Nitafute kesho saa 4 ofisini nitakwambia.
Hapana Kisugu, hapa hapa. Tuwekane wazi.
Tafute kesho ofisini nitakwambia.
Kisugu, tuwekane wazi tu.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club duniani watakusikia.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Utaniambia?
Ila nakushukuru sana mwandishi, umesaidia mpira wetu kwamba hakuna mdhamini mmoja akwenda kudhamini ligi zaidi ya
Ndio.
Yanga ananufaika na GSM.
Swali
No comment.
langu Kisugu. Azam TV pamoja na uongozi wa Azam wanadhamini ligi yetu. Kweli sio kweli?
Mwandishi, sio kweli.
Swali langu Kisugu, nijibu. Sio kweli?
Sio kweli. Kama una ushahidi Azam TV anadhamini ligi nikupe 10,000. Toa ushahidi.
Azam kama Azam wana haki ya matangazo.
Vitu viwili hivyo brasa mwandishi. Wewe umesoma. Usiingie katika mkenge. Mwandishi, usiingie kwenye siasa za mpira hizi.
Nini maana udhamini?
Tuachie sisi.
Kisugu, nini maana udhamini?
Nasema hivi.
Kisugu, nini maana udhamini?
Kwenye football
Kisugu, nini maana udhamini?
moja ya udhamini, mdhamini kazi yake ni kudhamini kwenye mpira.
Kisugu, nini maana udhamini? Sawa, yule ambaye aliweka hela.
Azam ana haki ya matangazo. Tulia basi kwanza mwandishi, ngoja nikupe elimu.
Lakini mdhamini sawa. Sawa.
Mimi mpira nchini naujua na taratibu nazijua mwandishi. Kuna kitu kwenye football kinaitwa haki ya matangazo.
Sawa.
Unapokwenda kupewa haki ya matangazo, maana yake wewe unakuwa sio mdhamini, na ndio maana leo Azam Football Club, Azam TV, hakuna klabu yoyote anaovaa nembo yake. Ipo.
Sawa, hakuna.
Maana yake kama hakuna anakuwa sio
Sio mdhamini. Swali langu.
lingine hilo shehe. Hapo leo niko vizuri.
Sawa, swali langu. Sawa, haina shida, swali langu. Naamini Simba kuna baadhi ya endorsement wameingia nyingi sana, lakini sio zote zinaingia kwenye jezi. Kweli sio kweli? Lakini ni wadhamini sio wadhamini.
Sio wadhamini.
Na ndio maana kuna wengine wapo katika page ya Instagram ya Simba.
Sio wadhamini.
Udhamini maana yake ukae katika jezi. Ndio maana udhamini. Kisugu.
Ni moja kwa sababu udhamini moja, nisikilize basi.
Sawa.
Hizi ni taratibu.
Sawa.
Hizi ni taratibu.
Taratibu.
Unapoingiza neno udhamini maana yake lazima unaliingiza kwenye utaratibu.
Sawa.
Na ndio maana kuna mdhamini ndani ya timu, kuna mfadhili ndani ya timu, kuna mwekezaji ndani ya timu. Hawa wote misingi yao wanatoa nini? Pesa. Lakini unakwenda kutafsiri hayo maneno kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za nini? Za kanuni na utaratibu uliopo.
Katika hizo kanuni za utaratibu ziko pale pale, na ndio maana kuna yule ambaye anaambiwa hapana, tunaelekezana.
Unashindana na kuelekeza. Kama tunaelekezana sasa, swali langu mi dogo.
Ndio.
Chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, iko siku waliotangaza kwamba ligi yetu inadhaminiwa na Azam.
Sawa.
La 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 la, nyamaza kulia ndio kilimwengu. We soma kwangu, kaa pembeni hapa. Kaa utulie ushukuru Mungu. La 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 la, baba aliniusi.
Kisugu.
Braza, niwashukuru sana waandishi, mnafanya kazi nzuri, mmekuwa watu muhimu sana. Mimi mara nyingi wanakini mbele yangu moja ya Simba kufika hapa tulikofika, juhudi zenu waandishi, natengeneza brand ya Simba, mnatupa support kubwa. Kikubwa niwaombee sana, lakini waandishi niwaambie sana, moja, kazi ya uandishi ni taaluma. Nafikiri mmesoma, mnajua vizuri. Taaluma yenu inaweza ikajenga kwa muda mchache na taaluma yenu inaweza kubomoa kwa muda mchache.